Matamshi ya kudhalilisha yaliyotolewa na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris kuhusu rais wa Urusi Vladimir Putin ni yasiyokubalika na ni matusi kwa nchi, ubalozi wa Moscow mjini Washington umesema. Katika mahojiano na mtangazaji wa radio Howard Stern Jumanne, mgombea huyo wa urais kutoka chama cha Democratic alimtaja Putin kama dikteta muuaji na adui wa Marekani. Katika chapisho kwenye Telegram siku ya Jumatano, ubalozi wa Urusi ulielezea matamshi hayo kuwa ni ya kushangaza. Matukio kama haya kutoka Marekani yanawadhalilisha wananchi wote wa Urusi ambao wanaonesha mshikamano wa kudumu kuzunguka kiongozi wa nchi yetu, lilisomeka chapisho hilo. Ubalozi wa Urusi uliongeza kuwa lugha kama hiyo ya kejeli imekuwa tabia miongoni mwa wanasiasa wa sasa wa Marekani. Hii inaonyesha tu kukata tamaa na kutokuwa na uwezo wa tabaka tawala za Washington kushughulikia shirikisho la Urusi na kusababisha ushindi wa kimkakati dhidi ya Moscow katika mzozo wa Kiev, taarifa hiyo ilisisitiza. Badala ya kuelekeza hasira na maneno ya matusi, uongozi wa Marekani unapaswa kukubali kuwa Urusi inafuata sera inayotegemea maslahi yake ya kitaifa, ubalozi huo uliongeza. Putin alibainisha mwezi uliopita kwamba ingawa hapo awali alimpenda rais wa Marekani Joe Biden kushinda tena uchaguzi, sasa angemuunga mkono Harris kwani Biden alimuidhinisha baada ya kusitisha kampeni yake mwezi Julai. Mgombea wa urais kutoka chama cha Republican Donald Trump aliweka vikwazo zaidi dhidi ya Urusi kuliko rais yoyote aliyemtangulia. Rais wa Urusi alieleza, akiongeza kuwa mgombea kutoka chama cha Democratic anaweza kujizuia kufanya vitendo kama hivyo. Putin aliongeza kuwa Harris hucheka kwa namna ya kuvutia kiasi kwamba inaonyesha yote yanaenda vyema kwake. Kauli ya Putin ya kumuunga mkono Harris ilivuta vichwa vya habari haraka nchini Marekani, huku ikulu ya White House ikimtaka rais wa Urusi aache kuzungumzia uchaguzi wa Marekani. Trump alijibu kwa kusema kuwa hakuwa na uhakika kama atachukulia maneno ya Putin kama matusi au kama upendeleo kwake. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alieleza baadaye kuwa maoni ya Putin kuhusu kumuunga mkono Harris hayakuwa ya kweli. Kiongozi huyu wa Urusi ana utani mwingi na mara nyingi hutumia mzaha katika hotuba na mahojiano yake, alifafanua. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema mwezi uliopita kuwa wagombea wote wawili wa urais wa Marekani wana mtazamo hasi, mtazamo usio rafiki kwa Urusi, na kwamba Kremlin haipendi jinsi jina la Putin linavyotumika katika mapambano ya kisiasa ya ndani ya Marekani. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.